Nitakujibu kila utakachoniuliza.
Young Africans kwa sasa hivi wamewazidi ubora,
Hamna mtu alotuzidi zaidi ya sisi. Sisi tuko nafasi ya 4 katika ubora, wanatuzidi kwenye nini?
wamechukua makombe yote safari hii,
Sawa, sawa wamechukua, lakini katika ubora unaojulikana na kafu, Simba mkubwa. Sasa kama haya makombe ya Mbagala rangi tatu, Chamazi, Mbande, Gongo la Mboto wachukue, si wanachukua kimipango. Sisi hatuogope hayo makombe. Hata sisi tushaye kuchukua, lakini si ukubwa wetu unajulikana uko wapi.
wanawaburuza kwa sasa,
Mtoto aheshimi, mzazi hawezi kuheshimika kwenye familia yake peke yake. Ataheshimika mpaka na majirani na sehemu nyingine. Wale wanaheshimika kwao pale kwenye maji machafu. Simba tunaheshimika Ivory Coast, tunaheshimika Ghana, tunaheshimika Misri, tunaheshimika Morocco, tunaheshimika Guinea. Kila nchi ya kimpira duniani Simba inaheshimika mpaka Brazil. Sasa wale wanaheshimika wapi? Wale hamna wanapoheshimika. Unapozungumzia vilabu bora vitano Afrika, Simba yupo. Mdogo huyo. Simba vimbeni basi. Mbona mnakonda? Amnione mimi ninavyokuwa nakuwa na nyama? Au watu hawaoni?
wana mawazo,
Hiyo Simba hiyo wana nini? Wana mawazo kwa sababu timu ikikosa ubingwa ikifungwa, wale wanapenda kwenda kuomba hela kwa matajiri, matajiri hawatoi hela. Au hamjagundua hilo? Timu wanaona ikifungwa, matajiri hawatoi hela. Labda kuna watu wananiambia mimi chawa, mimi sio chawa. Kwanza leo rasmi mimi kunguni king'ang'anizi. Mimi sio Simba hii. Mimi Simba wanazozijua wao zote za mafanikio. Mpaka Simba za njaa mimi nilikuwepo. Je, kipindi hiko na wenyewe walikuwa wananipa hela? Simba tulikuwa tunachanga hela Tanganyika Packers pale. Wachezaji wanakunywa maji ya kiroba ya kukata taa. Hela tunachanga kwenye kofia. Simba tulikuwa tunafanya mazoezi uwanja wa Kinesi. Uwanja wa Mzee Kinesi. Watu wanachanga hela, mchezaji anatoka nyumbani. Sasa hivi swala la basi walikuwa wanapanda daladala wanashuka, wakimaliza mechi tunawachangisha hela katika kikofia, wachezaji wanaenda kurudi nyumbani. Je, hawa wa sasa hivi wanaoitia machao kipindi hiko walichukuepo? Hela kipindi hiko walikuwa wanatupa nani? Na tulikuwa tunaitetea klabu ya Simba. Sasa ifikie wakati sasa hivi wana Simba watambue kuna wana Simba wako mbali hawaelewi. Kuna watu wanawaona wako karibu na Simba wanajifanya wao wanaijua Simba. Leo mwana Simba anaenda kuwapondea maskauti wa club, ma steward wa klabu ya Simba. Hamna timu ambayo haina ulinzi duniani. Hakuna. Hata Ulaya tunaona watu wa vikoti wapo, uongo. Lakini mbona leo mtu anakaa kwenye presi anasema wale wote wana njaa? Sasa kwa taarifa yao, FIFA lazima, hamna kazi ya bure.
wanadai posho.
FIFA wametoa kabisa mafunzo. Labda niwafundishe. Wametoa mafunzo yanafanyika Tanga. Na wakitaka waende shirikisho. Masteward wote kuanzia wa shirikisho mpaka wa vilabu wanaenda kusomea Tanga. Kile kikoti akivaliwi bila hata kusoma. Wale wote wamesoma. Wao kwa sababu mazero brain, ndio maana hawajui maana vile vikoti. Vile vikoti vina maana na vile vikoti vina thamani. Na bila vile vikoti timu yetu isingekuwa na security ya kutosha. Na mchezaji hata Ulaya tunaona mchezaji ana security ya timu, lakini mchezaji ana mlinzi wake kama yeye. Je, yule naye chawa? Mi kunguni kiroboto. Tena kiroboto wa kung'ang'ania. Unajua mimi niking'ang'ania kwenye ngozi yako nitoi. Yaani ndio mimi na. Lakini katika hili, katika katiba hii mimi kiroboto Shabani Ali mpira pesa. Mimi kiroboto na sitotoka kwenye hii kwa kufuata maneno ya watumia tumbo wale wa njaa. Leo watu wazima wanaenda kuongea habari za ovyo. Haya, wameongea jana, tajiri kaandika waraka huo. Haya, kamkataa Mangungu. Hajamkataa. Kaandika tufanye nini? Si watu watulie. Na yeye anajenga nini? Timu. Na kapongeza yale mafanikio ya msimu uliopita au hajapongeza?
Amepongeza.
Sasa wewe kajamba nani, wewe nani? Yule ndo Mohamed Dewji Mo, tajiri ambaye alitaka Simba miaka mingi, sasa kaingia kwenye Simba. Na niwaambie Simba njaa, baada ya muda fulani wote watapotea, watabaki Simba damu kama sisi. Ndio maana wanatuona mpira pesa mpaka leo bado tupo tunang'aa. Au unaona hapa sisi tumefifia? Na mwenyekiti wao bado niko vizuri sana.
Shabani, tupo katika dirisha kubwa la usajili. Namna ambavyo ukitazama kikosi chako umeona wapi kuna madhaifu ambapo viongozi sasa wanaweza kufanyia kazi na kuweka mkazo zaidi ili mradi msimu unaofuata muweze kuwa bora zaidi?
Jana msemaji Ahmed Ali amezungumza kidogo baada ya kuwa mafichoni kwa muda mrefu. Alichozungumza kwangu ni sheria. Kasema Mwalimu Fadlu Davids kapeleka ripoti na wao kama Simba Wanaenda kimya kimya. Kwa hiyo wakati ukifika, mwandishi, utasikia ile sio klabu ya comedy, ile sio klabu ya sanaa za michezo, ile ni klabu ya mpira. Kila unaponyatia, alafu klabu yetu inatuhukumu jina. Simba anapokunyatia, hata kukiwa na unyasi umekauka au jani, hauwezi kulisikia, kucha zinakanyaga kwenye jani. Alafu akikukamata ndo unajua sasa hivi mnyama kanikamata. Wakati ukifika utaona. Nimeona leo thank you zimeanza. Wa kwanza Omari Omari tumerudisha nyumbani Mashujaa, akaongeza uzoefu. Lakini na bado wengine bado watazidi kuwepo. Hiyo ndo taasisi ya klabu ya Simba yenye weledi uliokuwa sahihi. Kama unataka kujua habari za Simba, weka mzigo kwenye simu. Kama una tochi, mfuate jirani yako. Hatutangaza habari zetu kama tunauza nyanya sisi. Sisi tunatangaza humu. Humu ndo kunapatikana mzigo. Kwa hiyo tukiacha tutatangaza humu, watakayesajiliwa tutatangaza humu. Kuna watu wanasema wametupola mchezaji. Ila mafataki ya kutangaza wachezaji ambao wamesajiliwa, na tena msemaji kasema kabisa bahari itafika Morogoro. Tusubiri hiyo siku bahari itafika kweli. Sio Morogoro nimwambie, mpaka Gairo. Itapita pale Msamvu mpaka Gairo. Maana hivyo vyuma vinavyoshuka ni hatari sana. Alafu wakae pembeni waanze kutengeneza majungu ya kuwarubuni wale wachezaji.
Inasemekana Simba inakuwa wa kwanza kumfikia mchezaji, lakini katika swala la kumchukua inakuwa ni pingamizi kidogo Shabani.
Kwenye mitandao.
Inasemekana
Kwenye mitandao Simba ya kwanza. Ila kwenye management ya klabu ya Simba, Simba wanachokifanya ni sahihi.
kama Musa Bara Conte hivi sasa anazungumzwa sana.
Kwenye mitandao kama alihitajika atakuja Simba. Kama Mwalimu Fadlu alimuhitaji na kwenye ripoti yake Musa Balla Conte alikuwepo kwenye ripoti ya Mwalimu Fadlu, atakuja. Simba tumetoa mchezaji National Ahli. Simba tumeuza mchezaji National Ahli. Simba tumeuza mchezaji ambaye mpaka sasa hivi ndo mfalme kwenye mpira wa Tanzania, Bwana Ali Samatta. Hatuna mfano. Nihitajie klabu nyingine iliyokuwa na mchezaji mkubwa aliozaliwa Tanzania kushinda Simba Sports Club. Klabu moja nyingine nitajie. Toka dunia imeumbwa. Klabu ambayo imeuza mchezaji ambaye mwenye mafanikio Mtanzania, sio foreigners, Simba Sports Club. Klabu ambayo imeshika katika viwango vikubwa katika ukanda wa CECAFA Tanzania, Simba Sports Club. Klabu ambayo imefika fainali ya kombe la shirikisho mara mbili kwa mara mbili, 93 na mwaka 2024, Simba Sports Club. Nitajie kenge mwingine. Makombe ya kununuana hapa nyumbani ya vilabu 8, vilabu 9, wao mabingwa. Lakini kwenye ubora wa mambo mengine wale sio watu wezi.
Makombe ya
Ya kununuana. Si unajua mtu vilabu 8.
wananunuaje?
Mimi ningewaona watu wa Simba wanapambania klabu yao, wana hoja za msingi. Kwanza ligi imeisha. Wapambanie vilabu 8 kuudhamini mtu mmoja itoke. Wapambanie bodi ya ligi iwe bodi ambayo ina misimamo na iliyokuwa huru. Wapambanie Wallace Karia, rais mwenye mafanikio kwenye mpira wa Tanzania, isipokuwa rais mwingine wa shirikisho yoyote zaidi ya Wallace Karia hakuna. Wapambanie hao wanaowatetea na wanaowasifia. Wamepeleka mawakili maziro watano wakamkatia Wallace Karia na wameshindwa, kwa sababu president wa mpira anajulikana nchi hii, Wallace Karia. Nimpongeze baba Wallace Karia, anajenga chuo kingine cha michezo Dodoma. Nimeona kazi yake na kama klabu ya Simba tutamsupport kwa sababu tunamjua ni mtu mwenye michezo. Rais ambaye ameleta mafanikio mpaka katika klabu yetu ya Simba kwa miaka 4 tuliofanya vizuri, ya mpaka tunavuna pointi nyingi kafu tunakuwa kwenye nafasi ya 4 au ya 5. Wallace Karia uongozi wake, baba anatulea vizuri vilabu, na ndio maana Simba tumefikia pale. Kama angekuwa atulei vizuri leo Simba tusingekuwa nafasi ile. Kwa hiyo hawa watu walimkatia rufaa Wallace Karia aondoke, waweke watu wao, lakini utakuta jitu la Simba linawasapoti watu wanaomkatia Wallace Karia rufaa. Kwa hiyo mimi niseme wana Simba watulie. Tajiri kasema, maneno ya tajiri ni amri. Tajiri kasema hivi, kwanza anawapa pole kwa sababu tumekosa ubingwa, lakini hawapongeze kwa hatua tuliofikia. Hatua tuliofikia kwetu ni faida. Kama aliyetoa mamilioni ya hela kasema hatua ile faida, wewe ambaye unategemea kuwa wanao wa uongo uongo uchangishe unasema hasara. Kuna maswali?
Kwa unawashauri nini sasa?
Warudi kwenye mstari. Simba ikiongozwa na hii katiba, kuna matawi, kuna wilaya, kuna mkoa, kuna makao mtoto mdogo sana yule, siwezi kuzungumzia.
Mwite sasa mdogo wako Mohamed Hussein. Dr. Mo mdogo wako.
Nishamalizana naye, siwezi kumzungumzia kwa sababu hajui. Kama anataka aje apate elimu hapa.
Alafu na ndo arudi tena, kwa sababu ile kadi anayotembea nao sasa hivi kama ganda la kliniki haina kazi. Yule kashafungiwa. Anawaongopea wanachama. Na yule mama wa Zanzibar anamtafuta, alomchukulia hela kwamba atampeleka mwanawe sehemu sijui atampeleka kwenye academy ya mpira. Kamchukulia yule mama 350,000. Yule mama analia mpaka leo, mtoto mpaka leo hajaenda kwenye academy. Na hizi ndio tena kawaida zao. Wanaonekana kwenye social media zenu, kesho wanaenda kutapeli watu hela. Waache hivi vitu bwana. Simba ni taasisi, wasiitie aibu hii klabu. Kizazi hiki kilichokuwepo sasa hivi tunataka kikija kizazi kingine cha karne ya hii karne ya 20, kikija kizazi cha karne ya 21, na sisi tuende kuandikwa kwenye rekodi kwamba kweli kulikuwa kuna watu walitetea klabu yetu na sisi tutetee iende sehemu nyingine. Lakini kizazi hiki ndio wanaongea kwenye social media, kesho wanaenda kumwambia mtu wewe academy, wewe na ndio kiongozi, nitampeleka mtoto wako anakupa hela hapo hela unakula. Au unachukua mtoto wa Kihindi ambaye mzazi wake hujui yuko wapi, unasema huyu mwanangu kafa, watu hawakuchangia hela. Alisema TFF wamempiga faini ya milioni 5. Muongo. Na watu hela wamechanga. Atoe hapo ushahidi wa TFF barua kama walimpiga faini ya milioni 5. Alafu huyu eti ndo anaitisha kikao, anaitisha presi, anawashawishi nini wanachama na mashabiki wa Simba wamsikilize yeye. Alichangisha na akachangisha hela kwa nani yangu mimi mwenyewe kanipigia simu, anataka mchango niweze kumchangia. Leo anasema amepigwa faini ya milioni 5 na TFF. Aonyeshe hapa kama amepigwa faini na TFF. Aonyeshe TFF si taasisi. Lini wewe umeona barua TFF imempiga faini Mohamed Hamisi? Wewe mwandishi wewe kuona? Ushawahi kuona? Nionyeshe hiyo. Usikatae au na wewe kupaga posho.
Ipo.
Iko wapi hiyo press yake?
Barua ipo.
Iko wapi? Barua zinatengenezwa. Shirikisho wamesema lini? Ngoja.
Barua
Kuna kipindi walisema katika mitandao.
alipewa adhabu.
Wallace Karia kajiuzulu kupitia barua TFF. Alipewa adhabu, alipigwa faini.
Alipigwa faini na adhabu.
Hakuna faini ya TFF, hakuna.
Alipigwa faini.
Nionyesheni hiyo faini nyinyi si waandishi, fungueni mitandao yenu. Fungueni hiyo mitandao yenu. Fungueni hiyo mitandao yenu.
Angalia hapo.
Wapi? Angalia, fungua hapo. Barua za kutengeneza mpaka Wallace Karia akajiuzulu. Nyinyi watu wa Tanzania leo kuna sehemu inatengenezwa, kuna mwanamke anaongea yuko uwanjani anawaambia Simba nguvu moja, ile pale nao ya kweli. Acheni hivyo vitu basi. Sasa watu kama hawa lazima tuepukane nao. Simba ni klabu inayojielewa. Na waomba wana Simba, na waomba tena wana Simba, na waomba wale wanaetukana waendelee kutukana. Ila narudia tena, kila tusi utakayotukana linamrudia mzazi wako, awe baba yako au mama yako, hata kama kafa. Ujue hilo tusi hilo, yani unajua ile mtu kipush kitu kikirudi kinakupiga mwenyewe. Basi yale matusi mtu kila atakayeandika comment ya matusi. Mimi kushauriwa sikatai, ila sio matusi. Kama ukinishauri hata kwa simu, namba yangu ipo, nitakupa. Kama utataka njoo Mpira Pesa, ushauri nitakupa. Kama hutaki kunitukana, tusi linarudi kwa mzazi wako, baba yako au mama yako. Hilo sio tusi langu.
Shukrani sana Shabani.
Nashukuru sana. Umemaliza? Hauna maswali? Hauna maswali. Waandishi gani nyie maswali hamna?
Kapteni inasadikika anaondoka upande wa pili.
Kapteni gani?
Shabalala.
Ikifika wakati kama atakiwa kuondoka ataondoka. Haina shida. Kwani Shabalala kazaliwa Simba? Ikifikia wakati atatoka. Kwa hiyo mimi nadhani Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala ni mtu ambaye anajielewa na anajua kitu gani anafanya. Kaja Simba, katumikia Simba kwa mafanikio, wamemwamini, ndio maana amepewa kitambaa. Kwa hiyo kama itafikia wakati club, baina ya maslahi ya klabu na maslahi yake, kama litakalotokea watu watakubaliana nalo, kama alivyosema msemaji wangu, kama ninavyosema kauli ya afisa habari wa klabu ya Simba ni amri, kashasema kwamba kwa maslahi ya pande zote mbili, Zimbwe akibaki maslahi ya pande zote mbili, Zimbwe akiondoka maslahi ya pande zote mbili. Kwa hiyo mimi sina doubt na hilo, ila namsupport msemaji wangu kama sio mitano. Lakini Mangungu kapigwa kula, na mimi kwa taarifa yao niwaambia toka chaguzi nilizoshiriki zote na umri wangu mdogo, uchaguzi wa Mangungu ndio ulikuwa na watu wengi kuliko chaguzi zote, watu 3600.
Na ilikuwa chaguzi bora.
Sasa hilo la ubora walioenda kupiga kura ndio maana wamekuja wengi, na ndio nenda huko ukawaulize. Lakini mimi nilikuwepo katika ule uchaguzi. Nilimchagua nani hiyo mimi hainihusu. Lakini uchaguzi uliopiga kura watu wengi katika chaguzi zote wana Simba, mtu aje aniambie uchaguzi uliomuingiza Murtaza Ali Mangungu mwamba kweli kweli, watu 3600.
Asante sana.
Nashukuru sana.